Wenyewe.
Ah, shemeji huyo.
Ah, shemeji vipi?
Poa, karibu jamani.
Salama. Asante, vipi?
Poa.
Vipi bwana mdogo nitamkuta?
Hapana, bwana mdogo bado hajatoka kazini.
Oh. Na shemeji unazidi kung'ara mashallah, bwana mdogo anafanya maneno.
Tunajua tena.
Eh, wasema je tuko kazini?
Bado hajarudi.
Eh, kwa vyema sana shemeji kumpata huyu jamaa hajakuja.
Aha.
Shemeji nina uondo nitakwambia. Uondo wenyewe wa kweli. Bado hujapata mwanaume.
Ndio.
Wallahi bila bwana mdogo si mwanaume, bwana mdogo anakucheat shemeji.
God have mercy upon us.
Bwana mdogo anapiga za nje. Sio unajua shemeji, toka bwana mdogo aingie pale Navy. Sana mwaka maliza mwaka, lakini kila mtu hapa mtaani anajua kama uko Navy. Bwana mdogo akitoka kazini, wenzie uniform zita kwenye begi akaja nyumbani, begi nini uniform anazivaa toka Navy. Watembea kwa mguu hata pande pikipiki. Watembea kwa mguu mtaa mzima. Yaani ile onekana na wasichana, ili wasichana ajipige naye. Mimi mwanangu wa karibu namjua mambo yake yule. Huwa ni umma kweli yani. Anakucheat yule jamaa si mwanaume kabisa.
Bwanangu huyo.
Huyu mimi sina kwa nakuja pia kwa vizuri pia sijamkuta. Si mwanaume yule shemeji. Mtu akikwambia ukweli anakupenda.
God have mercy upon us.
Niambie bro.
Oa vipi?
Shwari. Kwa hiyo braza, pamoja na uaminifu wote ninaokupa na urafiki wetu ulio karibu, naweka CCTV kwangu nyumbani, pia niweke CCTV mitaani, si ndio?
Kivipi brother? Sielewi.
Yote ulioongea mimi nasikia. Kwa hiyo unataka kunikusanisha mimi na mke wangu ama?
Sikiliza brother. Mimi shemeji kumwambia mimi nachukua uamuzi huu sababu unawafanya kwani ya uongo. Wewe mwenyewe toka kazini brother, ili koti kwa nini kulivua huko kuja wewe?
Hii ni ishara kwamba ninafanya kazi yangu na ninatoka kazi ili kulinda usalama wangu.
Mimi
Ama unataka na waona nafaa kuonyesha wanawake kama mimi nafanya kazi?
wajua wewe mimi sina mimi.